Baada ya kupandikiza utu, utu ni akili. Sisi sio wanyama. Wanyama ndio wanaweza kutafunana na kulala mbugani huko. Mikumi, Ngorongoro, Tarangire, tunatafunana. Tumeondoka kwenye utu na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Utu ni akili. Sisi tuna akili. Kwa hiyo ndio nataka tupandikize akili. Nikikuona hapa mbele nijue una thamani machoni pa Mungu. Sisi kazi yetu ni kukemea sio sahihi. Zamani mbona haikuwepo hii? Tumefundisha ajenda yetu kubwa ni ipi? Kupandikiza utu. Kupandikiza habari ya Mungu kwanza, nafasi ya Mungu ipo. Au tumepandikiza mambo mengine? Kama nafsi hakuna Mungu na kutafsiri kwamba wewe wakuchinjwa tu. Mungu yuko hapa, hapo yuko shetani mbele, sio shetani, shetani. Maana shetani unamuita kistaarabu. Zetu wa imani nyingine wanamuita shetani. Shetani unamuita jina la ustaarabu, shetani, shetani. Hatuna utu. Tumekuwa kama swara na simba, tumekuwa kama nyumbu. Tumekuwa kama nyati na simba. Maisha ya hovyo kabisa haya. Hapa mimi nafuga mbwa. Mtu unakuta amemlawiti mwenzio. Nafuga mbwa madume matupu hapa. Hawezi kumsogelea mwenzio. Wewe atamwashia moto. Wewe dume zima una ndevu unafanya mwanamke Mkristo. Yaani matatizo makubwa sana Ukristo una. Yaani ukisema hivi Ukristo watu wanakasirika, Ukristo umefeli. Yaani kama vile unaonekana kuferi sana. Badala ya kupiga kelele kwa wengine.
Mchungaji, tuongelee kidogo labda siasa za nchi yetu Afrika Mashariki kwa ujumla. Tumeona tunaingia kwenye wimbi kama la maandamano, lakini kwa upande wa nchi yetu juzi hapa tu katikati hapa tumepitia, walikuwa wanataka yawepo maandamano, lakini ni kama hawajajitokeza kwa wingi watu waliokuwa wanatarajiwa watokee kwenye maandamano. Labda wewe una mtazamo gani kuhusiana na siasa zetu za maandamano yaliyokuwepo na hivi ambavyo yamesitishwa na hivi ambavyo sisi tunaendelea kama kawaida na kazi?
Dunia inabadilika. Kizazi kinabadilika ujue. Ufahamu unabadilika. Sio leo tuna wasomi wengi. Lazima watu wapate ukombozi wa fikra, watu wanaojua mambo yanavyokwenda duniani. Unachokataa ni vurugu, lakini sauti gani mtu anasema kufikisha ujumbe wake hatugombani. Na hasa kama katiba ya nchi inaruhusu. Wana wanaotukana kwa wanatumaliza. Wacheni watukane. Wakiandamana kama wafanyi fujo kwani wanaleta shida gani? Waacheni, walindeni tu, waacheni. Wakati mwingine kuvutana vutana huko unamzoesha mtu kuwa sugu ujue. Yaani vutana vutana vutano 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 wanaenda hawa mwisho wanakuwa masugu ujue. Kwa hiyo gani mtu akitukana siku na mtu mmoja si anatukana huko nje, mwacheni atukane, kwa anapunguza nini? Yaani mimi hapa nguvu yangu mimi maneno yangu ya matusi yanaishia wapi? Hata wenyewe kwenye familia wanatukana na mke na mume na watoto wanatukana. Kwani sababu iko wapi? Kama kuna sheria inaruhusu waacheni, hii mvuta mvute hii ndio waga inatengeneza kizazi kingine. Mnatengeneza tu pole pole kwa masugu. Kama katiba inaruhusu, kama watu hawafanyi vurugu, mimi nasema ukweli, waacheni tu, inapita ujue. Usimkataze wakati mwingine mtu kukosea. Hata mke wako akisema nipe hela nikanunue vitenge vya kukopesha na unajua vinunuliki, kubali kuingia kwenye hasara. Akidhulumiwa atakusaidia, atakwambia nisaidie kudai madeni, ndio ataelewa huyo. Ukimkataza sana vitu vingine ambavyo sio dhambi. Mna vitu usimkataze sio dhambi. Hata watoto wengine wanataka kwenda kwenye disco, wakati mwingine usimkataze sana. Na kwenda bichi huko si wapi, usimkataze sana. Mpe tahadhari tu. Baadaye mwenyewe anaweza akaacha. Kaangalia kule, mpe tahadhari asipotee tu. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi akikushawishi wewe kataa. Yeye akatae tu, akushawishi wapo wengi, wenye dhambi wapo wengi, haishi mbinguni. Kwa hiyo kuna vitu vingine hivi lazima tujue dunia imebadilika. Hiki kizazi tulicho nacho cha mwaka 2000 hiki kimekwenda shule. Zamani kumpata mtu mwenye digrii ya kwanza kazi. Sasa hivi nyumba nzima unakuta watu wana digrii ya kwanza, wana masters, wana PhD, wana maprofesa. Sasa dunia imepanuka na ufahamu wao pia umepanuka kuhoji. Zamani utamchora rais. Mbona utaenda kwenye debe mpaka uelewe. Umchore rais? Lakini sasa hivi wanamchora rais chini mkubwa chini kidogo. Wako wanamchora rais wangu yule fulani wa fulani alikuwa bonge, wanamchora mpaka unaogopa. Mpaka kabebwa mgongoni huyo. Anaulizwa hapa, nikifika jangwani nisemeje? Yaani dunia imebadilika hii, lazima tukubali mabadiliko, lakini kama hayana fujo tuache watu waeleze hisia zao. Hata watoto leo kuwalea sio kama zamani, wakati wanaeleza hisia zao na kasirika akiwa anaeleza hisia zao. Lakini kizazi cha kueleza hisia zao, lazima ukubali mabadiliko wakati mwingine. Hii dunia imebadilika sana. Tupate ukombozi wa fikra katika kila eneo.
Kwenye kanisa ukombozi wa fikra, kwenye nchi ukombozi wa fikra, kuzuia zuia watu wasiseme wakati mwingine, kuzuia zuia watu wasitoe hisia zao ni hatari sana wakati mwingine. Cha msingi hawavunji sheria, cha msingi hawafanyi ghasia, cha msingi haionekani kama dhambi. Unamruhusu mtu kutoa hisia zake. Na hasa mara nyingi hivi vitu vinafikia baada ya kukosa kukaa pamoja, kuzungumza, kupatana. Tukipatana huku hatufiki. Silaha ya kwanza duniani ni kukaa chini, viti na meza au mikeka, tuzungumze na mruhusu watu waseme wanachosema. Mimi bwana, zamani wakati naongoza kanisa, kila mtu alikuwa anielewi. Nilikuwa nauliza na mahali ambapo duniani uulizi maswali kwenye nyumba za ibada makanisani. Umeelewa, hujaelewa, nenda kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, utaipata Jumapili ijayo. Ndio maana vijana wakati mwingine hawaendi kanisani. Tangu anazaliwa haulizi swali, shule gani? Vijana hawaendi. Ana maswali haulizi. Naendeni kwa amani ya Bwana, wanaondoka. Mimi nilikuwa nawaruhusu waulize maswali. Watu wanasema watatukana. Akitukana najua huyu ni mgonjwa tayari. Mimi mle nafanya uchunguzi, utafiti wa wagonjwa wangu ambao wamepona na Injili, ambao hawajapona. Atukane kanisani, mgonjwa. Unamchukulia kama mgonjwa. Kanisa ni hospitali. Mwenye hospitali yake Mungu, mganga mkuu Yesu, sisi manesi. Huyo ukiona anatukana mle anahitaji dawa, nesi mpe dawa. No. Watu wakawa wananilaumu, kwa nini unaruhusu kanisani kuuliza maswali? Hofu tu. Na watu wakawa wanauliza, hata akitukana sipati tabu, najivalisha koti la mwaiba. Najiandaa kupokea hayo matusi yake. Hayamalizi chochote. Najua hasira yake imeisha, basi hatukani tena. Na ataonywa na wenzio, umefanyaje pale, sio mimi.
Labda mchungaji, hapo hapo kwenye Biblia kuna mstari kwamba heshimuni mamlaka iliyopo duniani. Je, labda sio dhambi kwa mtu kuanza kuandamana, labda kueleza kwamba kama hivyo wao walikuwa wanaandamana, wanaelezea habari ya kupotea kwa watu, utekaji wa watu ambao ili wimbi limetanda sana na habari zake zimekuwa kubwa sana. Walikuwa hasa shida yao kubwa ni hiyo kwamba ikemewe, alafu wale waliotekwa waliopotea warudishwe, labda basi hata litolewe tamko kubwa zaidi kuliko lile ambalo tayari lilikuwa limetolewa. Je, kwenye Biblia hii kuandamana sio dhambi?
Kwenye Biblia ipo watu waliandamana wakati Yesu anaingia Yerusalemu, wakavua na mashati yao, wakasema Hosana ajaye kwa jina la Bwana ndiye mbarikiwa. Wakavua na mashati. Leo angepigwa virungu wale, umevua na mashati unafanya fujo. Watu wakatoa hisia zao, wale wale ndio waliomuua mbele. Waliovua mashati na Yesu aliwaacha. Wakatandika na mashati yao wakakanyagwa. Leo angekula rungu wale. Kwa hiyo wakati mwingine kutoa hisia kwa njia ambayo sio dhambi wala sio shida, nimekwambia. Ni sisi tupate ukombozi wa fikra tu, tuone kwamba hapa kama waharibu tatizo lolote tukubaliane. Tutafika kubaya hii kuzuiana zuiana hiyo, tutafika kubaya, watu wanatengenezea hasira tena. Kama katiba, lakini mimi nasema kama katiba inaruhusu. Mimi sio mwanasiasa, nazungumzi siasa. Kama katiba inaruhusu, wanakuwa huru tu. Atakayefanya vurugu, niliwaambia wakati fulani, huwezi kuvunja kwaya kwa ajili ya mwanakwaya mmoja ametenda dhambi. Unamuondoa huyo, kwaya inaendelea. Kwenye kule maandamano mtu akijifanya haelewi, ameamka na bando la bangi, huyo ndo anadhibitiwa huyo. Watu wenye ustaarabu wanasonga mbele kutoa hisia zao. Wakimaliza basi. Unajua ukimruhusu afanye kile mtu anachofanya kama sio dhambi, hafanyi tena. Nguvu inamuishia ujue. Alafu watu wanamzoea huyu. Kila wakati kama anafanya hicho watu wanazoea basi, na kuwa ameshatoa hisia yake. Huyu anafurukutwa huku ndani, ana hisia, ana hasira, anatamani apigane afanye nini. Sasa basi ngoja nifanye nionyeshe hisia yangu kwa kusema hivi. Basi hata wanaotukana hawa wanapona, wagonjwa huyu. Kwa hiyo wanatoa maumivu. Ukimwacha wasitukane anajinyonga. Kwa hiyo sisi wakati mwingine tunawaruhusu watukane. Ndio maana waandikiaga nitukane tena, mimi napenda kutukanwa. Mzee hana habari, hana roho. Wewe tukana tu huyu, ukimwacha anajinyonga huyu. Unapata hasira mpaka anajinyonga. Wakiwa na tabia, yani homoni zao ni kama za wadada huyu. Lazima aongee sana. Aje atukane ndio raha yake. Ndio maana wanawake hawafi mapema, nimekuambia. Wao wanasema silaha yao mkubwa ni mdomo wao. Akisema amemaliza. Ukimzuia wewe anajitundika huyo. Kwa hiyo hawa wakati mwingine wakae wapatane. Tumefikaje huko? Huko tusitazame haya matokeo tu, matunda, watu wanaandamana au wanazuia, tumefikaje huko? Tukikaa pamoja hatufiki huko. Mbona watu wamekaa wakati wameridhiana, kulikuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, hawakufika huko tena, watu wakakubaliana wakasonga mbele. Tunafikaje huko? Hatuwalaumu wanaoandamana, hatuwalaumu wanaozuia. Kwenye hayo matawi huko tumefikaje?
Nini? Hatuna mazungumzo ya pamoja. Hata familia mkiona mnapigana, hakuna mazungumzo ya pamoja. Hamjakubaliana kumaliza kwa njia ya mazungumzo, mtapigana tu. Lakini kwa njia ya mazungumzo tuzungumze, watu watukane kwenye mazungumzo, mtu afoke atoe mapovu yake yaishe. Kama kwenye mipira watu wanataniana mpaka mapovu yao yanaisha, huyu hawapigani tena. Mitusi yote, wengine wanaimba nyimbo za matusi, wengine wanaimba nyimbo za matusi. Kwa mipira unaona wanakatazwa, wanaimba nyimbo za matusi, wanaimba nyimbo za matusi mpaka matusi yao yameisha yote. Wengine wagonjwa bila hayo kuyamaliza, anaumwa anaweza akafa. Wewe tumefikaje? Waruhusuni. Mimi yani ningekuwa na waruhusu, ndio maana mimi nawaruhusu watu kunitukana. Unaweza wakajiua na wahurumia, mkiwazuia hawa kutonitukana wanajiua. Pepo la matusi limewaingia, litawaua tu. Kwa tumefikaje huko? Si walaumu wanaoandamana, si walaumu wanaozuia, na laumu tumefikaje huko. Tukikaa pamoja hatugombani, rafiki yangu, tukizungumza. Wakati mwingine mnaruhusu hata familia mnazungumza kwa makelele hivyo hivyo, mwisho mnamalizana, mnaenda kulala, mmechoka. Maana utasema mpaka mnachoka, ujue anaenda kulala. Sasa utatafutiza hata neno lingine wakati ule maneno yote ushamaliza. Huko tulikofika kuna mahali tumeacha kukaa pamoja kama nchi moja, kama familia moja, kama mama Tanzania, tuzungumze mambo yetu kwa faida ya safari yetu ya maisha ya pamoja, nchi ya maziwa na asali. Kwani hao wanataka kufanya fujo wanaishi nchi gani? Unatoboa boti na mwenyewe uko umomo, si mnazama wote? Kwa hiyo hapa wakati mwingine watu wengine wameumbwa mpaka waseme, watoe hisia zao. Huwezi kuwanyamazisha huyu. Ukiwanyamazisha wanatafuta njia nyingine mpaka watoe hisia zao. Wameumbwa hivyo. Kuna watu wa namna hiyo. Kuna watu wananyamaza, wanajitundika kwenye kitanzi, anajifunga kamba, anajinyonga. Watu wanatoa hisia zao mara nyingi hawajiui. Wanaosema hivi hawajiuagi. Wakimaliza amemaliza. Watu wanaonyamaza kimya, asante, utamkuta ananing'inia na kamba katani. Mbona hajasema? Hajasema vipi? Amezuiliwa katika kusema kwa njia hii. Kwa hiyo mimi nafikiri shida ipo, tumefikaje huko? Shida watu wasiangalie maandamano. Na kizazi hiki hakina kazi hiki. Kizazi kilichoenda shule hiki, kizazi kinachopelekwa kwenye mafunzo ya ukakamavu kinarudi hakina kazi hiki. Yaani hatari kweli kweli ujue. Hiki hakina, kimekwenda shule hiki. Hakina cha kufanya. Mikono isiokuwa na kazi shetani anaipa kazi. Akili isiokuwa na kazi karakana ya ibilisi. Hiki. Alafu dunia iko kijiji, wanaona mambo yote yanafanyika. Inahitajika sisi tunaongoza, sisi kama sisi viongozi wa mahali popote tuwe na akili sana huyu ya kwenda na hiki kizazi. Kizazi hiki hata kanisani ukitukana kinashangilia. Inaona ndio majibu ya maswali yao. Maana kina hasira ujue. Kina chochote ya kufanya naona faraja matusi. Ndio wanasema watoto wa leo wako kwenye simu tu, waende wapi? Wanachezea simu tu ndio faraja yao, nafuu wacheze simu ndio faraja yao, watajiua. Yuko na uko naye nyumbani hela hana. Huko anataka mademu. Yaani mwisho utamuona mwehu tu. Atajiua huyo. Mwache basi acheze na simu, acheke huko, angalie picha zisizoeleweka. Akitoka pale anafanya action ile za kwenye picha alivyofanya. Mbele kwa mbele, solidarity, hujajali lolote. Maana yake huyu kizazi hiki mara nyingi hiki hakina cha kupoteza. Hakijui kesho yao. Mbona nafikiri mtu anayeshiba anaandamana? Mimi na langu na kula bata anaandamana. Kwanza naona hatari utanibomolea bata sijamaliza ujue. Sasa mimi nimelala na njaa siku mbili, potelea mbali ujue nasonga mbele. Yaani sauti yote ya ovyo ovyo naona ndio faraja yangu, nafuu hiyo hiyo naunga. Wala hata mwingine ukimuuliza unaandamania nini, anasema mimi sijui. Muona watu wanapita wanaandamana, mimi nasonga mbele. Wengi ukiwauliza sasa mimi sijui. Nimekusikia watu wanaandamana, sina cha kufanya, nimeona faraja niunge tu. Pengine nitaonekana kwenye mtandao, maisha yaendelee. Kaandika barua za kuomba kazi mpaka kasawa ameombea wapi? Depression mojawapo kukosa cha kufanya kwenye maisha. Vijana wa miaka 20, 25, 30 hana hela. Hatari kweli, anaenda kuomba kazi mshahara 100,000, ale na nauli. Yaani nakwambia mambo ya hatari unajua. Sasa tumefikaje huko? Tuangalie huku, hiki kizazi hakinaona giza mbele, hakijui kesho yake. Hiki kizazi hakina cha kupoteza hiki. Hiki kizazi hiki kiko tayari kufanya lolote hiki. Hiki kizazi chenye elimu hiki na maarifa kubwa, makubwa. Hiki kizazi chenye ukakamavu hiki.
Kiko barabarani hiki. Kwa Nabii Zakaria anasema nikawaona wasichana na wavulana wakicheza kwenye njia kuu. Hawana furaha tena ya kucheza hiki kizazi hujui. Hata mzazi unaogopa, amerudi mtu nyumbani, ametoka wapi, amesoma, amewekeza hela, amerudi nyumbani pale pale. Mnakaanga tena dagaa, yeye mzigo na we mzigo. Wewe, hey. Nafua wewe mzigo nasubiri kufa, yeye mzigo bado anafikiri maisha. Sio mchezo. Akili yetu ipone. Kama wanataka kupiga makelele kama tuwaruhusu, lakini tuwazuie wanaoleta fujo. Nataka kupiga kelele, waacheni wapone. Hata kungekuwa na masehemu vijana wa leo, kungekuwa na sehemu wataniona kama sina akili mzee. Sehemu za maalum waende wakatukane huko matusi au kutwa nzima, alafu warudi sehemu za mapolini huko tuwapeleke. Au wanaotukana kwenye mitandao, ingekuwa tunawatafuta wala tuwalaumu. Tunawatengenezea sehemu maalum, tunawapa chakula, wanakula, wanashiba, afu wanatukana kutwa nzima huko. Wanatukana miti, wanatukana wanyama, na watu. Wakipona huko tunawarudisha huko. Mnamuuliza, umeshamaliza matusi? Haya turudi huko. Aha. Unapofunga mdomo mtu asiseme, anatafuta njia ya kusema. Mtu mwenye njaa, mtu hajui kesho yake, ana giza, huku ana elimu, ana mtaji wa elimu, huku ana mtaji wa nguvu kijana, huku ana mtaji wa ukakamavu. Na amepelekwa ukakamavu wako barabarani, wakakamavu mpaka unaogopa pale nyumbani ukikaa na ukakamavu, hana cha kufanya. Hii hatari, tunatakiwa tupone. Hii zuia zuia hii bila sababu, wakati mwingine hii tunatengeneza usugu fulani hapo. Mtu asiyekuwa nacho, wewe Kenya kule alikuwa hawana cha kupoteza, pote mwenzao amekufa amembeba, wanatembea naye. Wewe ushawahi kuona hiyo? Kapigwa risasi hapo wanambeba, wanatembea naye, wana vidumu vya kuosha macho. Yaani wanajiandaa kama dereva boda boda, anavaa kofia la chuma, anajiandaa safari yangu ya hatari ujue. Ya kuning'inia kama sarakasi. Kuna usafiri uvae kofia la kujizuia, bado hujaanza safari, kuna usafiri huo? Kwa hiyo sasa hapa ni hatari. Ana kidumu cha kujifuta nini, vibombe vya machozi. Mwenzao kafa wanatembea naye. Mimi niliogopa sana kizazi cha 2000 hiki. Mungu tusaidie. Hiki cha kukaa nacho, cha kukisikiliza.
Labda sasa ile kuzuia ndo labda alikuwa anazuia hayo mambo sasa watu wasije wakafia barabarani.
Kuna ulinzi. Katiba inasema wao wanalindwa. Kwenye fujo, kuna ulinzi. Mbona hapa waliandamana juzi juzi? Mimi sio mwanasiasa bwana, lakini nasema waliandamana juzi juzi hapa sana. Baadaye wakawa wameacha, washaweka message yao basi. Wakaacha.
Labda kwanza kabla hatujamalizia sana, hicho ambacho walikuwa wanaandamania ni kuhusiana na hii habari ya kutekana. Lakini vile vile kwa nchi yetu hapa karibuni huu mwaka 2024 kumekuwa na ile wimbi, mara watoto wanatekwa, mara hawa wamekatwa viungo, mara hawa sasa wengine hawa watu wazima ambao wanatekwa, labda wengine wanahusishwa na siasa, lakini wengine wanahusishwa na imani za kishirikina. Nini labda shida yetu kubwa ambayo tumefikia kama jamii?
Sasa hayo mambo hayo wanafanya wapelelezi. Kuna vyombo maalum vya kupeleleza tatizo ni nini, ila sisi tunaona matokeo. Sisi kazi yetu kusema matokeo haya sio mazuri, iwe kwa njia yote sio mazuri basi. Lakini nini kinasababisha, nani amehusika, kuna vyombo vya upelelezi. Maana kama kitu ukijui upasi kueleza hujui. Na mimi hapa mhubiri wa Injili, kazi yangu kukemea na kufanya maombi tu, sio jambo zuri. Na kutia hao kwa Wakristo wetu, kama ndio Wakristo wanafanya mambo hayo, ndio kama Ukristo unafeli ujue. Maana hao ni waumini wetu ujue. Kwa hiyo tunapambana na serikali, lakini wale waumini wetu wanaingia makanisani wana majina ya Kikristo ujue. Hao sasa ndio wa kuangalia tumefeli wapi. Wanaua wenzao Wakristo wengi, baadhi yao ndio wanaua wenzao. Lazima tuseme nao. Baada ya kukemea watu wengine kule, tukemeane sisi kwenye makanisa tumefeli wapi? Baada ya kupandikiza utu, utu ni akili. Sisi sio wanyama. Wanyama ndio wanaweza kutafunana na kulala mbugani huko. Mikumi, Ngorongoro, Tarangire, tunatafunana. Tumeondoka kwenye utu na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Utu ni akili. Sisi tuna akili. Kwa hiyo ndio nataka tupandikize akili. Nikikuona hapa mbele nijue una thamani machoni pa Mungu. Mimi nakulinda wewe. Sawa? Kwa hiyo sisi ya nani anafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ushirikina, si kwa ajili ya nini? Kazi ya serikali. Wenyewe waende wakatafiti huko wajue. Sisi kazi yetu ni kukemea sio sahihi. Na pia kurudi kwamba tukae kama viongozi wa dini tumefeli wapi? Hawa ni Wakristo wetu. Zamani mbona haikuwepo hii? Tumefundisha ajenda yetu kubwa ni ipi? Kupandikiza utu. Kupandikiza habari ya Mungu kwanza, nafasi ya Mungu ipo. Au tumepandikiza mambo mengine? Ndio hatari. Nafasi ya Mungu ipo. Mafundisho ya nafasi ya Mungu watu hawataki. Haya mafundisho ya kuokota gari. Unauawa na gari yako. Watu wanafuata hiyo gari.
Upate gari ya maombi. Watu wanaifuata hiyo kama nafasi ya Mungu haipo. Unaona? Watu wanapiga nondo. Kwa hiyo tupandikize nafasi ya Mungu kwanza. Nafasi ya Mungu ikiwepo mtu afanye hayo. Hata watu wa dawa za kulevya nilikwambia, sisi wakija kwetu hatuwalaumu kwa ajili ya heroin wala bangi wala cocaine. Unachotaka ni nafasi ya Mungu. Ikirudi unaona dhambi. Utaniona thamani yangu. Nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wakati mwingine kuua mtu utaona dhambi, kuna hukumu. Kuna watu wanasema watu wengine hawajali hukumu. Ndio nafasi ya Mungu hamna. Kwamba kuna hukumu mbinguni. Na hata tukiuana unapata nini? Nani atabaki duniani? Wewe utabaki mpaka lini? Kwa hiyo nikiwa na nafasi ya Mungu naona dhambi kufanya jambo lote nasikia vibaya. Nuru itawaka, taa itawaka. Neno la Mungu ni taa na mwanga. Ukiona hivyo neno hakuna. Nafasi ya Mungu haipo. Paulo alienda Korinto, ilikuwepo Korinto miaka 2000 mpaka miaka 3000 mpaka 2000 baada ya Kristo. Alienda Korinto. Hakuwaambia watoe sadaka kwa sababu nafasi ya Mungu haikuwepo. Kulikuwa na miungu yao kila kitu. Akaenda nini Makedonia, amefukuzwa Athens, akakimbilia Makedonia. Aliporudi sasa ndo akawatengenezea nafasi ya Mungu. Akawakuta Wakristo wa Makedonia maskini kuliko wa Korinto. Lakini walipojaribiwa katika dhiki yao, wingi wa maskini wao kaongezewa kipawa cha utajiri. Kwenye Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5, maana neema ya Mungu aliyopewa makanisa ya Makedonia, walipojaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa maskini wao kaongezewa kipawa cha utajiri wao. Maana nashuhudia kwamba mstari wa 3, nashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu vyao. Wakajitoa nafsi zao kwanza kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hasa mtu kama hajajitoa nafsi yake kwa Mungu, Mungu hana nafasi. Nafsi ndio mkarimani kati ya mwili na roho. Nikikutazama hivi tafsiri ije wewe ni mwanadamu na thamani, umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, nikutazame hivi. Kama nafsi hakuna Mungu, na kutafsiri kwamba wewe wakuchinjwa tu, mbuzi wa kafara, wa kuuawa tu. Nafasi ya Mungu. Sisi viongozi wa dini kazi yetu uchunguzi serikali, kukemea jamii ikataa hiyo, malezi familia, elimu shule. Sisi kazi yetu maombi na kukataa hayo maroho na kupandikiza watu. Tumefeli wapi? Hata tukitoa matamko tumefeli wapi hao waumini wetu? Na majina anatajwa tajwa ya waumini wetu na wanakwenda makanisani hao. Kuna wakati kiongozi mmoja nchi alisema kama ujamaa umefeli na Ukristo umefeli, watu wakalalamika amepata laana. Yaani kama watu wabadiliki miaka yote wako vile vile wanakuja makanisani, sasa kuna kazi gani? Kuna Ukristo makusanyiko, yani ni maandamano ya dini. Maandamano ya dini hapo na kudaka sadaka, maisha yameisha, wanakunywa na mvinyo hapo, chakula cha Bwana tumemaliza. Lakini kama kuna nafasi ya Ukristo kweli, nafasi ya Mungu, huwezi kuua. Angalia huko pwani pwani huko, Pemba Pemba huko, usikii kuchinjana chinjana huko. Watu wana nafasi ya Mungu kwenye uadilifu wa kuona thamani ya mtu. Usikii kuchinja. Hata zamani huko pwani pwani usikii kuchinjwa albino wala nini. Usikii, ndio unasikia sasa hivi mambo ya kijingajinga. Nafasi ya Mungu, ustaarabu, ungwana. Wakristo wa Athens walikuwa waungwana, hawakugombana na Paulo. Waungwana, waungwana hawagombani, wastaarabu hawagombani, wastaarabu hawachinjani. Na ustaarabu huu unatengenezwa na nafasi ya Mungu, utu. Hatuna utu. Tumekuwa kama swara na simba, tumekuwa kama nyumbu, tumekuwa kama nyati na simba. Maisha ya hovyo kabisa haya. Wakati mwingine unaona sasa tunaenda kwenye makusanyiko ya ibada tu, nyumba za makusanyiko ya kidini tu. Maana vijana wakati mwingine hawaendi. Majina unaosikia ya Wakristo, amekamatwa hapa si Mkristo kabaka, amekamatwa hapa Mkristo si amemuua mke wake. Hi. Na majina wanapewa mazuri ya Kikristo wala hajui hata maana yake, hata hilo jina amepewa. Anakuwa kama nyumbu. Maana nyumbu hajui hata jina lake. Na anapewa jina la Kikristo, inaudhi kama nini huyu? Au unakuta anatajwa jina huyu Mkristo, huyu Mkristo kabaka eti kitoto. Hata jogoo hafanyi hivyo. Yaani anazidiwa akili na jogoo. Hi. Hapa mimi nafuga mbwa. Mtu unakuta amemlawiti mwenzio. Nafuga mbwa madume matupu hapa. Hawezi kumsogelea mwenzio. Wewe atamwashia moto. Wewe dume zima una ndevu unafanya mwanamke Mkristo. Yaani matatizo makubwa sana Ukristo una. Yaani ukisema hivi Ukristo watu wanakasirika, Ukristo umefeli. Yaani kama vile unaonekana kufeli sana. Badala ya kupiga kelele kwa wengine, changanyika kwenye kusanyiko moja la kuungua moto. Lakini huku zetu tunazungumza sisi hapa imekuwaje? Tumefika wapi sisi kama viongozi wa dini? Kazi yetu kukemea na maombi. Tunakemea vitu hivi sio sahihi kuchinja wengine. Lakini tunakemea kuanzia miguuni petu hapa, kwenye watu wetu hawa, Wakristo wetu hawa. Nikisoma kule nikiona ametajwa mtu Mkristo naumia kweli huyu. Na kanisani yupo Jumapili.
Njooni kwa Mponya, njooni kwa Kibwengo, njooni kwa Mponya. Upuzi mtupu. Mungu yuko hapa, hapo yuko shetani mbele, sio shetani, shetani. Maana shetani unamuita kistaarabu. Zetu wa imani nyingine wanamuita shetani. Shetani unamuita jina la ustaarabu, shetani, shetani.
Okay, mchungaji, labda kwa kumalizia, tumeongea mambo mengi sana, tunashukuru kwa muda wako. Labda kwa kumalizia sasa unaweza ukaongea lolote.
Sisi kama kiongozi wa dini, mimi ni muhimu sana tupandikize utu kwa watu wetu na nafasi ya Mungu. Hivi vikorokoro vingine vifuate. Utu, mafundisho, turudi tena tujiatazame, tukae wote kwa pamoja bila kujali madhehebu. Tunapata aibu sana kama Wakristo wanafanya mambo ya hovyo katika nchi hii. Lakini jambo la pili, vijana hawa ambao wasiokuwa na kazi kufanyika nafasi yote hata kwenye makanisa, baada ya kujenga jenga majengo wawasaidie hata vijana kuwapatia hata fedha za mitaji. Baada ya majengo hayana maana yote. Hizi kazi yetu sio vitega uchumi, vitega huduma. Majengo Ulaya yanauzwa. Tunakaa na vijengo hapa, kazi ya kuzuga watu tu. Mnachukua hela, mnakopa benki, mnachukua sadaka, mnaenda kulipia mkopo kanisani. Wewe ukichukua sadaka ukilipia mkopo ni sana kuchukua hela ya nini ya rambirambi kwenda kuolea. Kile za kijinga sana. Utaoa huyo mke kama marehemu. Yaani hela sadaka ukalipia mkopo benki unajenga kijengo. Hizi hatuwezi hivyo vitu. Kazi yetu vitega huduma. Hawa vijana hawa tuwapandikize kanisa lijalo. Mahela yetu tunayochangisha yale tuwawezeshe. Wanaimba kwaya hapo Januari Desemba, wanabeba maspika kama bendi yao. Wanakauka sauti, akimaliza naomba buku ya nauli, upuzi mtupu. Hela zote mnachukua huko jenga jenga mijengo ya ovyo ovyo na wanalala panya, send off ya panya. Na nyau. Puzi mtupu kwenye makanisa. Yaani tujali ya kizazi cha watoto na vijana, tupandikize utu. Hawa tunawaacha. Ukiona hivi hawa hakuna nafasi ya vijana, tupandikize utu huko kwa watoto na vijana kwa nguvu zote. Haya majengo baadaye yatauzwa haya. Ulaya yanauzwa huko, mimi nimeona. Yameuzwa tu. Lakini la tatu, wafanye kazi vijana na tuiombee serikali ya nchi hii. Tupatane katika kila jambo, tuzungumze bila kujali itikadi wala chama wala jinsia wala, tukae pamoja tuzungumze. Ni nchi yetu wote hii ya maziwa na asali. Hatuna pa kukimbilia. Sisi umri unakimbilia wapi? Kilia risasi. Risasi peke yake umekufa tu ikile. Wewe kuona mabomu ya Gongo la Mboto, watu walitubu wenyewe bila kuongozwa sala ya toba. Barabarani wenyewe, hakuna haja ya sala ya toba. Bomu watu walikanyaga kwa mguu kutoka Gongo la Mboto wakatembea, wakapita mpaka Kisopwa, Kisopwa wakaja mpaka Tondoloni kwa mguu. Tondoloni mpaka Kiluvya kwa mguu, wametokezea Kibango. Hakuna kuchoka, unachoka wapi? Watu baada ya kubeba mtoto wamebeba mbwa, akafikiri ndio mtoto anakimbia. Na mbwa alitulia mwenyewe mabomu. Mtu kasahau mwanae kabeba mbwa. Sio mchezo, mwingine kabeba nyau. Mbwa pamoja na ukali katulia bomu. Mbwa kimya. Tukae hapa tuelewane, tuzungumze. Haya matokeo mengine ya kukosa mazungumzo, maridhiano. Ndio maana sisi tuna kamati ya maridhiano ya viongozi wa dini. Hatuna haja ya kutukanana, mbingu ni ya Mungu, sio kwako kule, sio kwa shemeji yako. Hajajenga babako mbinguni. Unatukana wengine kwenu kule. Mwenyewe hujui kama unaenda au uendi. Mitusi mitupu hivyo utaendaje? Unatukana watu unaendaje? Yaani wakati mwingine mtu anajidanganya kweli, ndio ufahamu mdogo. Huku unatukana, huku unaanza kwenda mbinguni. Tukae hapa tuzungumze sisi. Na Mungu atusaidie. Maridhiano. Tuna kamati ya maridhiano ya viongozi wa dini. Iko Mtwara sasa hivi. Watu waipokee hiyo, turidhiane, mbingu ni ya Mungu. Mtihani ni mwisho wa maisha. Nani atakwenda, nani aendi. Na hapa hata unavyotembea unajua siendi. Sasa jitengeneze ujue naenda. Mungu akirudi leo uendi, unazuga tu kwenye maneno tu, unajua siendi. Unafumba macho, glory to God, hallelujah, unajua siendi. Nazuga hapa macho nimefumba bure tu. Kili hapa pa nimebaki. Mungu tusaidie. Ponye Tanzania. Ponya nchi yetu, ponya vijana wetu, wapatie kazi za kufanya. Katafuteni mashamba huko vijana. Pandeni minazi. Nimeenda Mtwara nimesikia mtu mmoja apanda minazi 300. Uzeni anavuna hiyo. Haihitaji dawa wala nini. Songa mbele. Nikisema hivi unprofessional. Kiingereza bila hela. Ni professional, weka hapa hapa na professional yako. Kama njaa haijakuua. Unprofessional, professional una hela. Mungu atusaidie vijana wangu. Komaeni maisha ya kukoma. Walioana waishi pamoja. Watunze watoto, wasitengenezee nyaurodi hapa. Mkiachana mnatengenezea watoto wa ovyo ovyo. Tulieni. Huwezi kumaliza maisha, huwezi kumaliza wanawake wote, wanaume wote. Wanawake ndio wale wale, ukangaji tu. Nyama ndio ile ile.
Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania, bariki vijana, vyombo vya habari, watu watumie smartphone zao kupata kazi, kila kitu kimo humo. Asante na Mungu atubariki sote, amen.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.